Hadija mdogo wangu.
Abe kaka.
Yaliyotokea tayari yamekwisha kutokea. Haina namna tena. Kwa hiyo mimi ninachokuomba tu ni kwamba ujitambue sasa. Sasa hivi tumebaki ni wawili tu. Inabidi tupambane kwa sababu mtu ambaye tulikuwa tukimtegemea mjomba sasa hivi hatupo naye tena. Ingawa imeniuma sana mjomba kutoka ulaiani. Maana ndo alikuwa ni msaada kwetu kama mzazi.
Ni kweli kaka Ibra. Ila toka ulipoondoka mjomba alikuwa akija chumbani kwangu mara kwa mara na kulazimisha kinguvu. Ndipo hapo alipofanikiwa kutoa usichana wangu. Kutoka hapo kila alipokuwa akijisikia alikuwa akija chumbani kwangu na kunilazimisha. Ndipo hapo nikajikuta nimebeba ujauzito. Naomba unisamehe sana kaka Ibra.
We Ima. We Ima wewe. Ima. Shikamoo mama. Eti shikamoo mama. Shikamoo ya kazi gani? Unalala mpaka saa hizi wewe mtoto wewe. Kwa maisha gani ulionayo? Sasa sikia, naomba ushike hii hapa hela. Nenda dukani kaniletee maandazi, nije ninywe chai. Fanya haraka.
Kuhusu hilo ondoa shaka. Ila pia nikupe pole. Pole sana Hadija. Na nikuahidi tu kuanzia leo mimi nitakuwa bega kwa bega na wewe mwanzo mpaka mwisho wa tatizo. Sijali.
Nashukuru sana kaka kwa huruma yako. E Mungu wangu. Hivi mimi kweli nakubeba mimba ya mjomba? Silana hii. Hivi watu wakijua watanichukuliaje mimi katika jamii? Hapana. Hii mimba lazima nitoe.
Mama, mandazi ulionituma haya hapa.
Sasa sikia nikwambie. Wewe si unapenda kulala? Nenda kaendelee kulala. Tutakutana mchana. Sawa baba? Ngoja mimi ninywe zangu chai hapa. Wewe mchana. Mbona mnisimamia hapo kama mnala? Si utoke hapo wewe.
Mama, lakini unavyonifanyia hivi sio vizuri. Umeninyima haki yangu ya elimu ambayo ni ya msingi, na pia unataka kuninyima na chakula. Hii inaonyesha dhahiri unataka kuniua. Kwani mama, kuna kosa gani ambayo nishawahi kufanyia mpaka unifanyia haya yote? Kama kuna kosa nishawahi kufanyia, basi naomba unisamehe, au kama ni wazazi wangu washawahi kukosea, naomba uwasamehe kwa niaba yangu, ili tuishi kwa amani humu ndani. Lakini mama, kumbuka hii nyumba unayonitesea ni nyumba baba yangu ambayo ni haki yangu pia. Mama, hii movie unayocheza ipo siku utakuja kuiangalia. Mama, bora kula chakula chenye sumu kuliko kufa na njaa.
Toa kila kitu chenye unacho hapa. Yaani la sivyo nitakusambaza.
Toa kila kitu, yaani nitakunyandua nikusambaze hapa wewe.
Na wewe mshamba, mtoe kisu kwenye mikono yangu.
We dogo.
Kwa hiyo mshamba umeanza kunikaba hadi mimi, si ndio?
Kumbe ni kitengo. Oa kitengo bange mbaya. Nilikuwa kwenye mawindo yangu hapa. Acha tu, yani kufananisha. Nilijua ni kenge imeingia kwenye anga zangu.
Shikamoo.
Marahaba. Vipi mdogo wangu? Mbona unaonekana una mawazo na pia unalia tena kwa uchungu. Vipi, una shida gani? Niambie, huenda nikakusaidia hata kama ni kwa mawazo.
Bro, maisha ninayoishi na umri wangu haviendani kabisa. Hivi inawezekanaje mtu ananinyima haki zangu za msingi kwa sababu zake binafsi?
Kwani unamaanisha nini kusema hivyo?
Bro, pale nyumbani naishi na mama ambaye sio mama yangu wa kunizaa, ananitesa sana. Mimi wazazi wangu washakufa, ndio maana anitendea haya. Mama mdogo ameondoka, amemwambia anilinde na nipe haki zangu za msingi, lakini alipoondoka tu nateswa. Sasa mbona leo unalia?
Nyamaza. Nyamaza basi. Nikwambie mdogo wangu, maisha unayoishi wewe hata mimi nishayapitia, lakini sikuyamaliza kwa machozi. Nyamaza bana. Alafu mimi sikushauri uendelee kulia, cha msingi pambania ndoto zako sawa, kwa sababu siku zote matatizo ni daraja. Hata mimi nilipita kwenye daraja hilo, ingawa sijafika ninakokwenda, lakini na asilimia kama 50 na nimevuka nilikotoka. Kwa hiyo inaniumiza kwa sababu umri wako, mambo hayo. Simama dogo, pambania ndoto zako, mengine acha. Jikaze sawa. Nyamaza.
Unasikia dogo? Wewe nenda nyumbani. Na ukifika nyumbani, wewe mabaya yote atakao kunakufanyia, utakayoona mabaya yote wewe geuza yawe mazuri mdogo wangu, sawa? Maisha ndio yako hivyo. Ila hakikisha sasa unasimama, jisimamie. Ndoto zako ni kitu cha msingi sana.
Samahani kaka, naomba nijue hata jina lako.
Naitwa Ibra.
Nimefurahi kujua jina lako. Sijawahi kukutana na mtu mkarimu kama wewe kwenye maisha yangu. Asante.
Oh, hii nyimbo nimeimba tuicheze.
Yule braza aliniambia nijifanye mjinga, lakini haki yangu nitaipata lini? Ila mimi naamini babangu atakaporudi ndipo nitakapoipata haki yangu.
Halo,
Halo.
Naongea na Ibra.
Ndio mimi.
Tulikuwa nakuomba wahi hapa kituo cha afya, kuna mgonjwa ameletwa hapa, anasikika ni dada yako na yuko katika hali mbaya. Naomba wahi ili tuanze matibabu.
Unasemaje?
Huu sio muda wa kuongea maneno mengi. Wahi hospitali ya kijiji.